BMG pamoja daima.
Tumekubaliana kwamba lazima pawe na utaratibu wa nyinyi mtajiendesha wenyewe, mkijua kwamba huu mgodi ni riziki yenu, ndio mnapata riziki zenu, mnatengeneza uhai wenu, mnafanya amani na kila kitu. Sasa mnajua mimi kwamba hata hapa hao waliosema sasa mbaya, wengine wasio watu hapa. Kwa hiyo kuna Buhemba na kuna Buhemba original na nyinyi watu wakuja mlioifuata Rashi. Alafu mnakuja ile misingi tunaotengeneza kila siku kwenye kuwekeana amani na nini, mmeshaivuruga tena. Sasa hapa nasikia tena pameshajitokeza wababe wengine. Kwa hiyo tumesema hakuna shida. Kama itabidi kila siku tuwe tunakwenda tunarudi, tunakwenda tunarudi, tutakwenda tutarudi mpaka Buhemba itatulia. Lakini nataka nikwambieni kuna utaratibu wa kuendekezana ujinga. Anakuja mtu anajifanya anamiliki ya kila mtu hapa. Anamiliki duara, anamiliki shimo, anamiliki watu, anamiliki wapiganaji, anamiliki watu wa kwenda chini kutesa wenzao. Sasa niliwahi kumwambia, mlikuwa na mbabe wenu mmoja hapa. Nikasema hapa hii kama sinema ya Kihindi. Tunakwenda wababe wanaanza wengi, lakini mwisho anabaki mbabe mmoja tu. Hasa kwa utaratibu unavyojulikana mpaka dakika hii, imempendeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba mimi ndio niwe mkuu wa mkoa wa Mara, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Sasa nataka nikwambieni, kama kuna watu Buhemba wamekuja wametengeneza sheria yao wao nje ya utaratibu wa sheria unaojulikana ya sekta ya madini ambayo anaongoza Doto Biteko, huyu hapa nyuma yangu, Doto Mashaka Biteko, na chini ya utaratibu wa usalama ndani ya mkoa wa Mara ambao nasimamia mimi. Hapo akijitokeza mtu mwingine, huyo hayumo kwenye listi. Lakini nimeambiwa kuna wababe hapa wanasema afisa madini hayumo, DC hayumo, RC yeye anaye mkononi, waziri huyo ndio kabisa wanakulaga naye ugali. Mimi nataka kukwambia mimi sina udugu, nataka kusema kabisa mimi sina udugu na watu kama hao. Mimi ndugu zangu ni wale ambao wanachimba, wanatafuta riziki yao, wanaomba Mungu, kilichopatikana ndio wanakula na watoto wao, wanachangia kwenye maendeleo. Hao ndio ndugu zangu. Lakini ukija wewe sijui mimi naitwa nani, sijui nini, mimi na ndugu yako gani, utakuja kumsema. Na ninakuchukua tunakwenda kuelezana maswali huko mbele ya safari, alafu huyo ndugu yako unaijivunia atajitokeza. Kwa sababu hapa kuna watu, kuna Isaranilo timu A, kuna Isaranilo timu B, kuna Isaranilo Simba, kuna Isaranilo Yanga, kuna Isaranilo sijui nani hawa Azam. Na kila mtu anaandika barua. Mimi kila siku ya Mungu napata barua za Isaranilo, na ukichukua barua tatu kila mtu ameandika kivyake. Mheshimiwa Waziri, umewapa leseni 15. Huyu Doto Mashaka Biteko, kuna tu, alikuwa mwingine aleta leseni hapa 15, tulikaa pale tukakupeni, haya nendeni mkatafute riziki, bado hamna amani. Mungu akupeni nini? Mgodi ulikuwa umefungwa miezi 9. Yuko na bwana mmoja anaitwa Dr. nani, yule mkaguzi mkuu wa migodi. Yuko wapi?
Nipo hapa mheshimiwa.
Huyu bwana hapa, Dr. Abdulrahman. Huyu bwana alikuja kwa sababu mimi nafunga kabisa mgodi hapo salama mijitu yenyewe ile fujo nika wale watu wangu mimi utawaumiza kwa njaa. Ukifunga mgodi ule milele na milele, kuna watu wengine pale hawajawahi kushika jembe maisha yao. Wao wanajua kugonga mawe tu. Twende nao hivyo hivyo, akatengeneza, akaenda akajipinda na wataalamu wake wakatengeneza utaratibu mbadala. Nyinyi mnataka serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli iwapende vipi? Iwapende vipi?
Mheshimiwa Waziri, mimi hapa leo naongea kwa hasira kwa sababu hawa ndugu zangu hawa, mapenzi yote ambayo wanafanyiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, mapenzi yote Doto unakuja unawafanyia. Mimi nakuja hapa leo karibu mara ya 10, bado kidogo tu nipewe kiwanja na nipewe mke nihamie hapa hapa kabisa, alafu niweke na bendera ya Simba Sports Club. Simba oye! Doto amekuja mnyonge, wamefanya usajili, wakaenda kujaribisha kwa KCMC, wamepigwa goli 3. Kwa hiyo waziri kidogo leo mnyonge, na huyu ndio mwenyekiti wa wabunge wa Yanga bungeni. Kwa hiyo hapo mnavyomuona namsaidia mimi kusema kidogo, yeye mnyonge kidogo leo. Ndugu zangu, tukubaliane. Sisi Waislamu wanajua kwenye Qur'ani kuna aya kwenye Suratul Rahmani aya ya 59, Mwenyezi Mungu anasema aljazau al-ihsan ila al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa wema wenyewe. Wema haulipwi na pesa, haulipwi na wema, unalipwa na wema wenyewe. Mtu akikutendea wema unamfanyia nini? Unamlipa wema. Serikali hii inawapenda, imewatendea wema, na nyinyi ilipeni kwa wema. Malipo yenu ya wema ni nini? Basi muwe tu wananchi ambao mnatii sheria, mnafanya kazi zenu kwa amani. Tunafanya nini? Mnalipa kodi zenu, mnachangia maendeleo ya jamii, tumemaliza. Lakini nyinyi lazima kila siku tutakuja kuongea hayo hayo. Sasa nasema Mheshimiwa Waziri, hapa tuna ugomvi wa Isaranilo hii ya kwao ambayo ina Isaranilo A na B na C. Kila mtu ukiona kwangu na faili kama hivi, kila siku barua tofauti. Nimeshasema Mheshimiwa Waziri, nitazipangua zile, nitawasweka ndani. Tunataka uongozi mmoja unaozungumza kwa niaba ya watu wote. La pili, kuna hao watu wanaitwa Marema, nao hawajielewaki sana. Mheshimiwa, wakinishinda nao nachukua na kuletea maombi, tunawaondoa watengeneze uongozi mwingine. Mheshimiwa Waziri, kuna watu hapa sasa ambao kulikuwa na mbabe mmoja ambaye yeye alikuwa anapiga watu risasi nini, yule bwana amepumzika, anafanya shughuli nyingine. Sasa badala yake wamekuja wengine ambao nao wanasema wao ni wababe kuliko yule. Sasa Mheshimiwa Waziri, utasikia tu kwamba na yule naye tumehangaika, tumeshughulika naye. Yeye huyo hata tukimuumiza hamna shida, ana kura yake hii moja. Hapa pana kura chungu nzima za Mheshimiwa Magufuli. Hawa sasa, Bwana Magere, mimi sikutumwa kwa ajili yako, wala siwekwi mjini hapa kwa ajili yako. Mimi nawekwa kwa ajili yao. Na nilimwambia Ochieng akafanya dharau, sasa na wewe fanya dharau hivyo hivyo. Wewe na mimi hatujuani, ndio kwanza nimekuona leo.
Magere huyu.
Yuko wapi? Kae pale. Wewe na mimi tumewahi kuonana? Umewahi kuniona sehemu yoyote ya dunia zaidi ya leo? Hapa mimi na wewe kuzungumza, tumewahi kuzungumza? Kaa pale. Nakuomba ukae pale. Doto Biteko unamfahamu? Umekula naye ugali wapi?
Sijara naye.
Eh?
Sijara naye.
Haya.
BMG pamoja daima.